Habari za muda huu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha The Plug, na hii ni BBS Media. Jina langu ni Safinashi na leo tumemtembelea mama mkongwe msanii wetu BI STAR kutoka BI STAR mpaka Nyamigulu, Mwadawa Nyamigulu. Mama, shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mzima, habari za siku?
Nzuri.
Basi leo mama, watazamaji wanataka kusikia umewezaje kukaa katika tasnia ya filamu katika kipindi kirefu toka enzi hizo tunakuona na kina Muhogo Mchungu mpaka leo tunakuona kwenye Kombolela ukiwa kama dada au ukiwa katika kiongozi mkubwa wa madada wa Mzee Kikala.
Kiukweli labda niseme kwanza Mwenyezi Mungu mwenyewe, alafu mimi mwenyewe nilijipangia kuwa mimi ni mwigizaji. Yaani kazi yoyote ambayo unaona una manufaa nayo, basi lazima utaiheshimu na utadumu nayo. Hiyo ndo siri kubwa sana, naiheshimu kazi yangu, nina faida nayo toka hapo tulipokuwa sina faida nayo kubwa, lakini mwenyewe nilikuwa najua ninakoenda, yani nimetoka kwenye giza, lakini ninakoenda huko kuna mwanga.
Sawa, kuna baadhi ya watu ambao umefanya nao kazi kipindi hicho kwenye tamthilia ya kutoka kwenye kundi la Kaole, mambo hayo. Sijui unaweza kutuambia wale watu sasa hivi unawasiliana nao au kuna vitu gani ambavyo vinawakwamisha kufika ulipofika wewe?
Wanakwamishwa na nini hiyo sijajua, kwa sababu kila mtu anapoingia kwenye kazi anakuwa na malengo yake. Kuna mtu ana malengo ya muda mfupi kwenye kazi hizi, mwingine ana malengo ya muda mrefu. Mimi malengo yangu ya muda mrefu. Na kwa wasanii wa zamani ambao walikuwa mambo hayo, yupo Waridi, Waridi niko naye kule Jua Kali. Pia ni msanii wa zamani na yupo anaendelea. Kwa wengine sijajua, lakini Wakaole pia wapo kina Da Zawadi, Da Bahati, kina Muhogo Mchungu wapo kazini na wanaendelea kushuti.
Sasa kuna watu ambao wanakataza mpaka leo watoto wao na wanaamini kwamba sanaa ni uhuni, sio ya mziki wala ya filamu. Wanaamini kwamba ukishaingia kwenye tasnia ya filamu au mziki basi ni uhuni, ni vitu ambavyo havistahili kufanya mtu. Unawaambiaje hao wazazi?
Zamani hatukuwa tuna na hivi vitu vya kusema labda kulikuwa na michezo ya radio, sasa hivi ya TV wanaonekana, mzazi apate elimu kubwa sana. Wachache walikuwa wanaelewa, lakini walio wengi mpaka mtu apate elimu sana ajihakikishie hiki kwanza faida yake nini. Yaani kwenda mazoezi kama anamuona mwanae kama kapungukiwa na akili, ni kama anapoteza muda. Lakini kiukweli niwaambie tulikotoka ni giza, kama ninavyosema sasa hivi ni mwangaza upo. Wazazi wenzangu, kama unaona mwanao yupo, yani unamuona kabisa ana kipaji na anapenda, mimi nawashauri wawaachie watoto. Ya tabia mbaya nini na kila mtu anafanya, sio lazima awe mwigizaji. Sisi tunaonekana kwa sababu ni vioo vya jamii, lakini mwingine ana tabia mbaya kuliko hata mwigizaji.
Ni kweli. BI STAR, tukiachana na Mwadawa Nyamigulu, BI STAR ni nani? Tofauti na sanaa unajishughulisha na nini?
BI STAR ni Shamira.
BI STAR ni Shamira.
Manake Shamira amebeba majina mengi sana ya uigizaji. Sasa tunamzungumzia Shamira. Shamira ni mama mwenye watoto watatu, mwenye mume na mwenye vision, pia ni mkulima na mpenda maendeleo. Huyo ni Shamira.
Huyo ni Shamira. Jamani, BI STAR anaitwa Shamira, mashallah. Kuna watu hawajui kama BI STAR kaolewa. Jamani kaolewa, maana BI STAR tunazeeka sisi, wewe unazidi kuwa kijana. Ni nini siri ya urembo wako? Manake tumeanza kukuona kipindi hicho mpaka leo unawaka namna hii.
Mimi niseme labda alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mwenyewe katika kufinyanga dongo lake basi kanipa dongo ambalo
Sawa. Sasa katika familia ya Mzee Kikala unapata changamoto gani sana kupitia wale ndugu zako? Ni changamoto gani kubwa sana ambayo unaipitia katika familia ya Mzee Kikala?
Changamoto ninayopitia ni kuna hawanisikilizi, yani. Wanajua kabisa mwenzao nina matatizo, yani ni kama hawanisikilizi, ni kama wananiona kama sina akili. Kumbe mwenzao nina maumivu wao, na nimeanza kutembea mpaka nimekuja vile, maana bora ningezaliwa hivyo hivyo, lakini ghafla tu hutembei. Hiyo hata wao pia ingewaumiza.
Juzi kuna kipande fulani niliona cha Kombolela, kuna mwanao alikuwa anajifungua. Kile kipande watu Kimewashangaza watu, wamelia sana, wamezungumza sana. Mbona kanyenyuka hivi? Afu ulitoka kwenye maigizo tukaona kama kweli, yani mzazi pale hauna miguu, hauwezi kutembea, lakini ulinyenyuka kwa sababu ya uchungu wa mtoto wako. Ile sini ilikuwaje BI STAR?
Niseme ni kuhakikishia ile sini ilikuwa ngumu sana. Kama unataka kufanya sanaa kama kazi, kufanya igizo likawa kweli, lazima ufanye kwa nguvu zile. Nilitumia nguvu kubwa sana. Kwanza mwenyewe nilijiona kama nilivyosoma script, niliona kana kwamba haya sasa sio maigizo, ni makubwa yamenifika. Nimebeba uchungu wa wazazi ambao wamekaa sebuleni wanaangalia. Kama mzazi, ukisikia uchungu wa mwana ujuae mzazi ndo ule. Kama mzazi ghafla tu mule ndani hamna mtu, nimezoea kuwa na wadogo zangu. Ghafla tu hakuna mtu na sijawahi kuwa mkunga. Nimekuwa mkunga wa ghafla, sijui mwanangu pale atapona au maana inawezekana ikawa hata kifo. Sasa sikujua, yani hata nilivyokuwa nacheza tu naona miguu ghafla imeanguka, imesimama. Nimeona ngoja nijishikilie, najishikilia hata mimi mwenyewe nafikiri pale uliona nimejishangaa. Kwani nimeweza kujishikilia kumbe sijaenda hata chini. Hapo na akili nyingine ikarudi, kumbe mbele yangu kuna jambo gani? Maana kulikuwa na hisia nyingi pale. Basi nimejishtukizia hivyo, nimecheza, yani ni sini ngumu sana.
Pole sana.
Asante.
Sawa, kuna jambo tunasikia unataka kufanya, ni siku ya
Nilipata tuzo. Nilipata tuzo kwa msanii.
Zile tunzo hapa zilikuwa nyingi sana hapa katikati.
Nikapata tuzo mbili dabo. Kwanza nina tuzo ya Jahazi nilipata Zanzibar, tuzo ya msanii bora wa kike wa mwaka. Lakini tumekuja huku film, nimekuja kupata tena tuzo mbili. Kuna tuzo moja ya majaji, tuzo ambayo ni tuzo ya msanii bora wa kike. Lakini kuna tuzo ambayo imenifanya ili tukio nilifanye, tuzo kubwa sana, ni tuzo ya watazamaji. Ile tuzo naiheshimu nayo sana, naheshimu tuzo zote, lakini kumbe kuna watazamaji wamekaa, wamepoteza muda wao kukubali mimi niwe msanii wao wa mwaka na kunipigia kura, nikainuka kidedea. Kiukweli ile, kwa sababu siwezi kujua nao mashabiki, ile ni tuzo ya mashabiki, mashabiki wanaonizunguka na wajua. Wapo wengine ambao siwajui. Kule namba tu kwenye TV, kwenye television zinaongezeka tu kule. Umenielewa? Sasa hii ipo Tanzania nzima na nje ya Tanzania. Siwezi kusema nje ya Tanzania nitafika huko. Labda atokee mtu yoyote aamue kuwa bwana kuna wapenzi wako huko nani nchi fulani uje. Lakini lengo langu kama ingewezekana ningetembea Tanzania nzima. Lakini nimeanza anza hapa Utamu ambao ni tarehe 6 siku ya Jumatatu. Tunawaacha Jumapili ya Pasaka wa enjoy, lakini tunakuwepo sisi siku ya Jumatatu ya Pasaka. Kuanzia watoto ni mafansi wangu. Kwa hiyo tutaanza saa 5 ambapo kiingilio kitakuwa shilingi 5,000 kwa watoto. Pia nitakuwa na zawadi za watoto. Masurprise yatakuwa mengi sana. Lakini wakubwa nao wataingia kwa shilingi 10,000. Mbali na hivyo kutakuwa na meza. Meza ni 300,000. Hiyo meza kutakuwa na kisinia. Kisinia unajua imebeba vyakula tofauti tofauti. Meza ya watu 6, kisinia cha watu 6 wale washibe. Lakini pia kutakuwa na soft drinks watatengenezewa zile OG, sio artificial. Alafu kutakuwa na boti hapa Utamu, unajua kuna boti.
Kuna boti hapa.
Kuna boti hapa. Kuna boti, tapanda boti kwa wale ambao wenye meza.
Watu tapanda boti.
Watapanda boti wataenda kuenjoy. Marubani wa kutosha wapo.
Sawa, tukutane tarehe ngapi?
Tarehe 6.
Jamani, tarehe 6 tunakutana Utamu hapa kwa BI STAR. Tunakula, tunakunywa, watoto wanakuja mchana, wakubwa mpaka usiku.
Hiyo mpaka usiku.
Haya, sasa BI STAR, nataka umzungumzie muongozaji Abdul Writer. Tukisikia Abdul Writer au kiongozi wa tamthilia ya Kombolela ni mtu wa namna gani?
Ni mtu mpole, mtu mkarimu, mpenda watu, mcheshi, asiyetaka makuu. Hizo ndo sifa zake kubwa. Na hana upenzi wa kupretend. Maana kuna mtu ana pretend. Toka nimeanza kumjua Abduli, ni Abduli yule yule ambaye hajabadilika, hajatia chumvi wala ndimu. Yaani ni yule yule mwenye upendo ule ule.
Na mwenye maneno yale yale yenye busara na hekima. Alivyo ni tofauti na mwandiko wake wanaoandika wa Kiswahili. Ni tofauti. Yeye akiongea maneno mawili matatu Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ameuweza. Yuko vizuri kwa kweli.
Sawa, mashabiki zako wategemee kitu gani labda ambacho tutaweza kukiona kikubwa tofauti na kula, kunywa siku ya hiyo party?
Michezo live, maana si tutakuwepo wenyewe, maana wasanii tutakuwepo tofauti tofauti. Kutakuwa na michezo live hapa, watu tutacheza nao, tutawaburudisha, wataenjoy, kutakuwa na burudani. So unajua mdogo wangu Chiku anaimba eh?
Oh, atakuwepo Chiko.
Ile ishu ishu pambe.
Kwa Chiko atakuwepo ndani ya nyumba hapa.
Chiku atakuwepo, ana nafasi mbili au tatu. Ana nafasi bosi wetu wa Mzee Kikala, nafasi ya pili mwimbaji, nafasi ya tatu kama nne hivi.
Ndio. Ndio.
Nafasi ya tatu mimi ndo msanii wangu niliyemfundisha, ya tatu. So, nafasi ya nne ni mwigizaji.
Mashallah. Sawa, basi tuseme tunashukuru sana Mwada wa Nyamigulu. Sisi tumehamia kwenye Mwada wa Nyamigulu maana huko ndo kumetunogea. Bi Star, wewe baki nalo mwenyewe. Una chochote cha kuambia mashabiki zako Bi Star, labda kitu gani wajifunze kupitia wewe? Wamama wanaokataza watoto wao kuigiza wajifunze nini kupitia wewe, au unawapa ushauri gani?
Mashabiki zangu kila siku wanasema na deni na nyinyi kwa sababu mnanipenda na mimi mnazidi kunitia hamu ya kutafuta vitu vitamu vya kuwafanya mkae sebleni. Kama sio sebleni basi mtulie tu hata kwenye simu zenu, maana kuna nani siku hizi wa nini Azam Max, watu wanaangalia kwenye simu. Jamani, nasema nina deni na nyinyi, lakini pia sanaa ni kazi kama kazi zingine. Waruhusuni wake zenu, waume zenu, watoto zenu wafanye kazi. Kwa sababu mimi naizungumza nina mume pia ananiruhusu nafanya kazi. Yaani jamani, kama ni uhuni, kama ni tabia mbaya, ni tabia ya mtu iko ndani ya nafsi, lakini sio kwenye sanaa eti tuna masuala ya uhuni. Sanaa bwana, hatuna yani somo la kufundisha uhuni halipo. Kwenye sanaa kuna somo la kutafuta umtoe mtu stress, umfurahishe, umfundishe. Kuna somo la kufundisha tu. Naomba milango iwe wazi sana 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 kwenye familia, msiwabanie.
Jamani, mmemsikia Bi Star anasema msiwabanie watoto. Asanteni sana wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha The Plug, na hii ni BBS Media. Jina langu ni Safinashi. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Bye.